Haya, mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Jamani, mjini kuna mambo na mambo yamekuwa ni mengi sana mjini, na Waswahili wanasema mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Huyu ambaye unamuona hapa kwenye picha nimekuwekea anaitwa Shamsa Ford, ni mmoja kati ya A-list artist wa Bongo Movie na ni mmoja kati ya masocialist maarufu sana kwa hapa Tanzania. Bongo Movie of course ndio ambayo imemtoa na tumemfahamu kupitia Bongo Movie, lakini baada ya hapo amekuwa ni binti ambaye ama ni mtoto wa mjini ambaye amekuwa akihusishwa na kutoka kimapenzi na baadhi ya mastaa kama wakina Nay wa Mitego pamoja na wengine kadha wa kadha. Mara ya mwisho alikuwa kwenye ndoa pamoja na mmoja kati ya vijana maarufu sana wa mjini anaitwa Chidi Mapenzi, ambaye ni mfanyabiashara wa nguo kwa sababu ana maduka ya nguo jijini Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya ni ndoa ambayo haikukaa zaidi ya miaka mitatu, na mwaka jana wakawa wameseparate, na hiyo ikawa story kubwa kwa sababu kila mmoja alipata nafasi ya kufanya interview kwa wakati wake na kuzungumzia hasa kitu gani ambacho kilitokea. Sawa, baada ya hapo Nay akaonekana, ShamsaFord akaonekana pia anarudisha ukaribu na Nay na mambo mengine mengi yakaendelea, lakini hawakuwahi kukiri kama labda pengine wamerudiana ama wamerudi katika mapenzi ya pamoja. Sasa hivi kinachotrend sana katika mitandao hasa WhatsApp ni kusemekana kwamba kuna video ya ngono ya Shamsa Ford, huyo ambaye unamuona hapo, kwamba kuna video yake ya ngono ambayo inasambaa sasa hivi. Kwa hiyo wengi sana sasa hivi katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp wanaomba connections. Of course wengi wanatumia hilo neno, wanaomba connections, mwenye connection ambaye ana hiyo video bla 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 na issue kama hizo. Na of course binafsi mimi pia nimepata nafasi ya kuona hiyo, na sio tu kwenye WhatsApp, hata kwenye Instagram pia nimeshaanza kuona watu kadha wa kadha wakiposti wakiomba connection kwamba tayari mtaani kuna video ya ngono ya Shamsa Ford. Hiyo picha ambayo unaiona hapo nimeitoa katika moja kati ya page kubwa sana za udaku kwenye Instagram, na ni screenshot ambayo inaonyesha conversation ya jamaa mmoja anaitwa Jay Maudaku. Jay Maudaku ni mmoja kati ya wambea wakubwa sana wa Instagram ambaye kama jinsi ambavyo unaona hapo amepata nafasi ya kumuuliza Shamsa Ford, na Shamsa Ford amepata nafasi pia ya kujibu hiyo comment ya Jay Maudaku. Jay ameandika, Shamsa, nimesikia kuna video yako imevuja, eti ni kweli? Na of course Shamsa akamjibu Jay Maudaku akasema, na hamu ya kuiona na mimi nasikia kama wewe. Kwa hiyo Shamsa anasema na yeye pia ana hamu ya kuiona kwa sababu hajui na anasikia kama jinsi ambavyo wengine tunasikia. Mwaka jana tulipata nafasi ya kushuhudia videos kama hizi za baadhi ya mastaa mbalimbali ambazo zilipata nafasi ya kuvuja. Kwa mfano msanii kama Menina ambaye of course alikuwa ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia baadaye akaingia kwenye uigizaji katika Bongo Movie. Tulipata nafasi ya kuona video yake, lakini pia kuna video zingine ambazo zilivuja mwishoni mwa mwaka jana ambazo zilionyesha mwanamke ambaye kidogo alikuwa anafanana kimaumbile na mmoja kati ya masocialist wakubwa sana kwenye Instagram, anaitwa Sanchi World ambaye ni mwanamitindo aka ni model, lakini baadaye Sanchi alikuja kukana ama alikuja kudeny kuhusiana na yeye kuonekana katika hizo video ama huyo ambaye anaonekana katika hizo video kwamba sio yeye. Sawa, lakini pia kulikuwa kuna story kama hii ya Shamsa na yalimkuta mwanadada ambaye ni A-list Bongo Movie artist, namzungumzia Irene Uwoya, na ni video ambayo ilitafutwa sana, si ndio? Lakini kwa bahati mbaya haikuweza kupatikana. Sijajua ambaye alikuja na hiyo story alikuwa ni nani. Ni mambo ambayo tunazungumza siku zote dada zetu kwamba wawe makini hasa wanapokuwa katika faragha za mapenzi wao pamoja na wapenzi wao, kwa sababu mambo kama haya yanaweza kutokea. So far mimi binafsi ama sisi kama Showtime Updates bado hatujapata video hiyo ya ngono kutoka kwa ambayo inamuonyesha ShamsaFord. Hatuwezi kujua, though mwenyewe tayari amesha deny mapema tu. Kwa hiyo kama ikionekana hiyo video au kama ikipatikana, tutarudi tena hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates na kuweza kukuletea story kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimeonekana. Sawa. Una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na story hii ama kuhusiana na hii issue ya Shamsa Ford? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na kulike story hii.